Mtazamaji wa Azam News, karibu katika HABARI WIKIENDI usiku huu ukiwa nami Rose Mrutu, lakini kwanza tunaanza na muktasari.
Mwili wa marehemu tuliukuta kwenye msitu.
Matukio ya mauaji ya watoto yaendelea kuitesa Njombe, mtoto mwingine auawa.
Kamati inaendelea kuishauri serikali iangalie uwiano uliopo kati ya mwenendo wa upatikanaji wa mapato ya ndani
Deni la taifa laongezeka lafikia zaidi ya shilingi trilioni 61. Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu huko mkoani Njombe. Matukio ya kutekwa na kuuawa kwa watoto yameendelea kuwatesa wakazi wa mkoa huo baada ya kuuawa kwa mtoto mwingine mwenye umri wa miaka 7 na kukutwa jirani na nyumbani kwao katika kijiji cha Matembwe mkoani humo. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Taharuki ya kuendelea kuuawa kwa watoto kumefanya kuongezeka kwa ulinzi na ukaguzi barabarani, ikiwemo barabara hii ya Njombe Lupembe. Tukio la kukutwa kwa mwili wa marehemu mtoto Raheli Malekela, ambao taarifa za uchunguzi zimebaini kukuta majeraha yaliyosababishwa na vitu vyenye ncha kali, limeendelea kuleta simanzi kwa wakazi wa mkoa wa Njombe, ikiwa ni mfululizo wa matukio ya namna hii.
Hili linalotukia ni swala nyeti, linanitupa shida.
Hao ni taifa la kesho. Linatupa uchungu sana kwa sababu nguvu kazi tunaenda kuipoteza.
Ilipofika mida ya saa 4 mwili wa marehemu tuliukuta kwenye msitu jirani na makazi ya mzazi wa mtoto.
Katika ibada ya mazishi iliyoongozwa na Padri Deogratias Mkinga wa Kanisa Katoliki Parokia Matembwe, amewasihi wananchi kuachana na roho za kinyama.
Ni kweli watu wahalifu hawapo katika jamii zetu, na ni kweli hatuwafahamu.
Pamoja na serikali kuanza kuchukua hatua ya kuwatia mbaroni watuhumiwa pamoja na kuongeza nguvu ya uchunguzi kutoka makao makuu ya vyombo vya ulinzi na usalama, imeahidi kuendelea kuwasaka wauaji.
Ni tukio la laana, ni tukio la aibu na ni tukio la kishetani.
Damu ya mtoto huyu pasipokuwa umri wake umetimia haitanyamaza, na serikali italia na damu ya mtoto huyu. Lazima tukomeshe vifo hivi vya aibu na fedheha vya kuumiza taifa lijalo. Sisi tumeshakuwa watu wazima, thamani yetu imeshapungua. Hawa ndio tunaoandalia taifa kila tunachofanya.
Tukio hili la kuuawa kwa mtoto Raheli linafanyika wakati ni kipindi kifupi tu tangu serikali kuunda kikosi kazi maalum kwa ajili ya kuwatafuta wauaji wa matukio ya watoto. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Kamati ya Bunge ya Bajeti imewasilisha taarifa yake mbele ya Bunge huku ikigusia mambo muhimu ya kitaifa ikiwemo kuzidi kukua kwa deni la taifa katika kufikia shilingi trilioni 61.8 likijumuisha fedha za mikopo ya serikali kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo, marejesho ya fedha zinazotozwa kwa waagizaji wa sukari na umuhimu wa kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani ya nchi. Taarifa zaidi na Ramadhani Mvungi.
Hati za kuwasilisha mezani. Tunaanza na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti.
Kwa mujibu wa kamati hiyo, ukuaji wa deni hilo umetokana na mahitaji ya uwekezaji kwenye miradi ya maendeleo na kijamii nchini kwa ajili ya kukuza uchumi.
Karibu.
na kwamba bado deni ni himilivu. Kamati inaendelea kuishauri serikali iangalie uwiano uliopo kati ya mwenendo wa upatikanaji wa mapato ya ndani pamoja na ulipaji wa deni la serikali na athari zake katika bajeti na uchumi.
Katika hatua nyingine, kamati hiyo imeitaka serikali kutumia akaunti ya escrow ili kuhifadhi tozo za amana ya asilimia 15 ambayo wamiliki wa viwanda hutoa wanapoagiza sukari nje ya nchi.
Na kwa kuwa fedha hizo zinatakiwa kurejeshwa kwa wamiliki wa viwanda pindi Uhakiki wa matumizi ya sukari unapomalizika. Hivyo basi, kamati inaishauri serikali kutumia escrow account ambayo tayari imekwisha funguliwa kwa ajili ya kuhifadhi amana hizo ili pindi uhakiki unapokamilika fedha hizo ziweze kurejeshwa kwa wahusika.
Pamoja na mambo mengine, kamati hiyo imesema kuwa baadhi ya vyanzo vya ndani vya kikodi na visivyo vya kikodi havijaweza kusaidia nchi kupata yanayostahili na hivyo kushindwa kutosheleza katika ugharamikiaji wa miradi ya maendeleo.
Kwa kiasi kubwa mapato yetu yanategemea biashara za kimataifa, yani international trade, na wafanyabiashara wakubwa. Hivyo ni lazima serikali kuhakikisha kwamba inachukua hatua za makusudi ili kuongeza mauzo yetu nje ya nchi pamoja na kuweka mazingira wezeshi kwa nchi jirani kuendelea kutumia bandari zetu ili kupata mapato mengi zaidi.
Baada ya kamati kuwasilisha taarifa hiyo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akapata nafasi ya kutoa ufafanuzi katika hoja zilizoibuliwa na baadhi ya wabunge.
Very seriously, kama taifa tusipofika mahali tukasimama, tukajitegemea, tukaendelea kutegemea hawa wajomba wa enzi zile, hatutakwenda kabisa. Kwa hili mimi ningeomba sana waheshimiwa wabunge tuungane kuhakikisha kwamba hatua zote ambazo serikali inachukua hivi sasa ili tujitegemee.
Bunge linaendelea na hatua za uwasilishaji wa taarifa za kamati mbalimbali za kudumu za bunge ili ziweze kutoa maoni na ushauri kwa serikali. Ramadhani Mvungi, Azam News, Dodoma.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC imesema kuwa bado kuna changamoto ya ukosefu wa mitaji kwa baadhi ya taasisi na mashirika ya umma ambayo inasababisha kushindwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Kamati hiyo imesema hayo bungeni mjini Dodoma wakati ikiwasilisha taarifa zake za mwaka chini ya mwenyekiti wake Raphael Chegeni, ambapo amebainisha kuwa kwa sasa jumla ya taasisi 6 zina changamoto hiyo ikiwa ni pamoja na Benki ya Posta ya Tanzania.
Zenye upungufu wa mitaji ni Benki ya Posta Tanzania, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL, Kampuni ya Huduma za Meli, Shirika la Posta TPC na Benki ya Maendeleo ya TIB.
Ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya PIC Raphael Chegeni. Idara ya uhamiaji mkoani Mbeya kwa kushirikiana na jeshi la polisi limewakamata watu 43 wanaoishi na kufanya shughuli zao hapa nchini kinyume cha sheria baada ya kuendesha msako wa siku 5 kwenye maeneo mbalimbali mkoani humo. Pia jeshi la polisi limewakamata raia 15 wa Ethiopia waliokuwa wakisafirishwa kwa lori kuelekea mpaka wa Kasumulu ili wavuke kuelekea kusini mwa Afrika. Kakuru Msimu kutoka mkoani Mbeya anatuarifu zaidi.
Kulingana na idara ya uhamiaji, raia hao wanatoka katika mataifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zambia, Malawi na Msumbiji. Waliokamatwa walikuwa wakijihusisha na shughuli mbalimbali hapa nchini ikiwemo kazi za ndani, ususi na kazi za ofisini.
Tuhakikishe kwamba watu ambao tunakaa nao katika majumba yetu, katika nyumba zetu za ibada, sehemu ambazo tumewaajiri pia, tuhakikishe kila mmoja ana kibali halali cha kuwepo nchini.
Katika tukio jingine, polisi inawashikilia Waethiopia 15 waliokamatwa kwenye kizuizi cha Mlima Igawilo, barabara kuu ya Mbeya Kyela. Hata hivyo, dereva wa lori Adamu Yusuf amefanikiwa kutoroka na anaendelea kusakwa na jeshi la polisi.
Tukio hilo lilitokea kwenye mlima Igawilo wakati askari wakiwa doria kwenye ile beria pale. Ilipita gari lori hilo Scania namba T 645 ADP Scania. Ili gari kwa kumbukumbu tulizozipata linamilikiwa na mtu anaitwa Salum Mbaruku wa Mbeya, sanduku la posta 58 Kiwira. Ndio inaonekana ndio mmiliki wa hilo gari.
Baada ya taratibu kukamilika, baadhi ya wahamiaji hao watarejeshwa makwao, wapo watakaopandishwa kizimbani na wengine watatakiwa kuhuisha vibali vyao. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema jamii ina wajibu wa kutambua na kuzingatia kuwa hakuna njia ya mkato katika kutafuta haki, kwani taratibu muhimu za kutoa haki ni muhimu kufuatwa. Amesema hayo wakati akifungua wiki ya sheria Tanzania katika viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma. Florian Kaijage anatuarifu.
Ni uzinduzi wa wiki ya sheria ambayo huadhimishwa mwanzoni mwa Februari kila mwaka.
Waziri Mkuu anatumia nafasi hii kutoa somo kwa jamii juu ya utaratibu wa haki.
Tunatambua wako wananchi ambao wanatamani anapofika tu mahakamani asubuhi ile ile apate haki yake, na asipofanyiwa hivyo anaanza malalamiko. Lakini mtambue kuwa katika kupata haki, wewe ukijieleza na mwenzako unayemlalamikia naye lazima aje ajieleze. Kwa lazima maeneo haya yote yafikiwe, na kwa hiyo muda unaweza kaongezeka, lakini yote hiyo ni katika kutafuta ukweli na haki iweze kutendeka. Wengine wanapokosa haki hizo, basi wanakimbilia kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakidhani kwamba wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa wanaweza kurahisisha jambo hili.
Kwa upande wake, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amesema ni jukumu la viongozi wa kisiasa kupambanua wajibu wao kwa kufuata utaratibu wa haki.
Baada ya wakuu wa mikoa na wilaya kupewa nafasi hizo muhimu za kisheria ambazo zinawapa nafasi ya uelewa wa nafasi ya mahakama na majukumu ya kikatiba ya mahakama katika utoaji haki, ni nafasi ya kumwezesha mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa kupambanua kuwa jambo gani ni la kimaadili na anaweza kuliita mbele ya kamati ya maadili, au jambo gani ni la kimahakama ambalo linakuwa ni rufani, linatakiwa kukatiwa rufani katika ngazi ya juu ya mahakama husika.
Jijini Dar es Salaam nako umefanyika uzinduzi wa wiki ya sheria, ambapo Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman amesema wiki hii itasaidia kuelimisha jamii juu ya upatikanaji haki.
Imedhihirika kwamba eneo moja ambalo linakwamisha utendaji haki ni wananchi kuto kufahamu taratibu, sheria za kimahakama ambazo zinaweza kusaidia mtu kufuatilia shauri lake. Kama mnafahamu, kwa mfano, kwenye mahakama za mwanzo hakuna mawakili, watu wanaendesha kesi wenyewe, kesi ya jinai au kesi ya madai kwenye mahakama za mwanzo zaidi ya 1000 Tanzania ni wananchi wenyewe wanaendesha mashauri.
Kilele cha wiki ya sheria mwaka huu ni Februari 6 na maadhimisho ya kitaifa yatafanyika jijini Dodoma. Florian Kaijage, Azam News.
Tukisalia kwenye swala la sheria, huko Zanzibar wananchi wamesisitizwa kutoa ushahidi wa kesi zao ili kupunguza mrundikano wa kesi mahakamani. Mrajisi wa Mahakama Kuu ya Zanzibar Mohamed Ali amesema kesi nyingi zimekuwa zikisikilizwa kwa muda mfupi na kutolewa uamuzi, hivyo ni vyema wananchi wakashiriki katika mambo ya kisheria ili kuona haki zao zinatendeka. Mtumwa Saidi anatueleza zaidi.
Ni wiki ya sheria kwa mara ya kwanza kufanyika kisiwani Pemba. Wananchi wameendelea kuhimizwa kuripoti matukio mbalimbali ya kesi za jinai na kesi za madai ili kuona kwamba haki inatendeka.
Wakijifunza katika maonyesho haya, tayari wanajifunza kutenda haki. Mahakamani bila mashahidi kesi haiwezi kusikilizwa. Tunawasomesha wananchi sasa hivi kupitia maonyesho haya kwamba ushahidi ni kitu cha lazima na mashahidi mahakamani kwenda ni jambo la lazima. Serikali inaweka bajeti kubwa juu ya kuweza mashahidi kuwalipa kuja mahakamani. Wasipokuja wao, kesi hizo haziwezi kutimia.
Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein anatarajiwa kuwa mgeni rasmi, ambapo lengo kuu la kufanyika maadhimisho ya kisiwani Pemba kuona kwamba wananchi wote wa visiwani Zanzibar wanapata taaluma juu ya kuripoti kesi mbalimbali katika mahakama.
Kama tuzingatie katika hilo ili kifanyike, ili kuona kwamba watoto wanapata haki zao, ni suddenly kwamba tatizo likitokea likiripotiwa tu basi lifanyiwe haraka kuliko swala manake.
Wale wazazi waliokuwa hawatoi matunzo kwa watoto wao hivi sasa imekuwa ni mwarobaini. Sasa wazee wamekuwa wakiwajibika wakitoa matunzo kwa watoto wao, na wako wengi tu walionufaika. Kwa mfano, kwa kumbukumbu zangu tu za haraka haraka zinafika kesi 100 na zinazohusiana na mambo kama hayo.
Kutoka Gombani kisiwani Pemba, Mtumwa Saidi, Azam News.
Na mabinti wa madhehebu ya Kiislamu wamekutanishwa pamoja na kupewa elimu ya kujitambua na kujiendeleza katika siku ya hijabu duniani ili waweze kufikia malengo yao. Siku ya hijabu huadhimishwa kila mwaka duniani kote, ambako Tanzania nao wakaamua kuwaleta mabinti pamoja ili kuwaongezea ufahamu wa dini na maisha kwa ujumla nje ya darasani.
Kuendeleza hawa mabinti wakati wana umri huu, wako kwenye age ya shule, tunasema hii ndio ile impressionable age, kwamba watu wanajifunza mambo mengi katika umri huu ambayo yanakaa wanayaweka yanakaa vichwani kwao mpaka wanapokuja kuwa watu wazima.
Lengo inabidi wayatende wao na wawekee mikakati ya kuyatekeleza Na vile vile wawe na tabia vile vile ya kujiruhusu kujifunza kutoka kwenye makosa.
Platform kubwa sana sisi kupata exposure kama wajasiriamali. Yes. Na tulianzisha brand hii ya Iroga Style kwa sababu tumetaka watu wajue ladha tofauti ya kuvaa ukapendeza, lakini ukiwa umejistiri, umevaa kistaarabu yani, lakini uwe fashionable. Yeah.
Namna hii ni Azam News, mimi ni Rose Mrutu. Naam, tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari. Uelewa mdogo juu ya ugonjwa wa saratani ya matiti umetajwa kuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa inayokabili jamii na hivyo kufanya watu kufika hospitali kwa ajili ya kupata matibabu katika hatua za mwisho za kutibu ugonjwa huo. Katika kukabiliana na changamoto hiyo, Chama cha Madaktari Wanawake nchini MEWATA kimejikita katika kuelimisha jamii kwa njia ya kutoa vipimo kwa kushirikiana na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, hasa katika kipindi cha kuelekea siku ya saratani duniani inayoadhimishwa kila mwaka Februari 4. Sheila Mkumba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa kushirikiana na Chama cha Madaktari Wanawake MEWATA inaendesha zoezi la kufanya uchunguzi wa awali wa uvimbe wa matiti bila kufanya upasuaji. Zoezi hilo linaendeshwa hapa Mloganzila.
Unapogundulika ukiwa katika hatua za awali, matibabu yake yanakuwa ni rahisi zaidi na matokeo ya matibabu yanaweza kuwa mazuri zaidi. Baada ya kuchunguza wale tutakaowagundua kwamba wana vivimbe, hatutawaachia hapo, tutaendelea mbele ambapo tutatoa sampuli na kupima kugundua wapi wana saratani na wapi hawana saratani kwa ajili ya kuanza matibabu.
Baadhi ya watu waliojitokeza kupata huduma ya vipimo vya awali wameeleza kile kilichowasukuma kufanya hivyo.
Utakapojulikana kwamba una tatizo, unaweza ukahudumiwa mapema na tatizo lisiendelee. Tatizo linakwisha kabisa.
Mwanzo sisi wanaume tunaamini kwamba matiti, yakisema matiti ni ya mwanamke tu, lakini si kwa mwanaume. Kumbe baada ya kupata kielimu kidogo, nimejua kwamba matiti hata sisi pia ambayo tunayo yanaweza yakapata matatizo kama ya saratani.
Hata hivyo, lengo ni kufikia wanaume na wanawake zaidi ya 100, ambapo mpaka sasa tayari watu 30 wameshapatiwa huduma hiyo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Na Rais John Magufuli amemjulia hali mbunge wa Misungwi Charles Kitwanga aliyelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mbunge Kitwanga ambaye aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi katika serikali ya Rais Magufuli amemweleza rais kuwa anaendelea vizuri.
Nakushukuru sana. Mungu akupe nguvu upone. Anaendelea vizuri, tangia alikuja juzi mpaka sasa hivi kuna improvement kidogo.
Naona mkono unapata nguvu.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina amezindua rasmi utoaji wa maoni kwa wavuvi na wadau wa uvuvi kanda ya Pwani ili kufanyika marekebisho ya sheria namba 22 ya mwaka 2003 na kanuni ya mwaka 2009 ya uvuvi na kuondoa changamoto zilizopo zinazofanya wadau wa uvuvi wasiweze kuendelea pamoja na kwa nchi kwa ujumla. Uzinduzi huo umefanyika katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam na kuwakutanisha wadau wa uvuvi wakiwemo wauzaji wa vifaa vya uvuvi na wafanyabiashara wanaoingiza na kutoa samaki nje ya nchi pamoja na wasimamizi wa sera na kanuni hizo.
Kwa nini sisi pamoja na rasilimali hizi tumelishindwa kulihudumia soko la ndani, kuwalisha Watanzania samaki wa kiwango kinachotakiwa? Kwa nini tumeshindwa kulitosheleza soko letu hata la nchi jirani tulizo nazo? Kwa nini hawapigi hatua? Kwa nini wavuvi hao hao miaka nenda rudi wanazana duni hizo hizo? Lazima tujiulize na kupata majibu.
Nyama wanachaji kama nyama, lakini haweki separate kama sisi. Wangeweka separate kondoo hiyo na leseni yake, ng'ombe na leseni yake, kuku na leseni yake, si sungura, lakini kule amefanya nyama kama nyama. Sasa iwaje huku siko tumefanya separate?
Hizi sekta mbili za serikali kwa nini zimekinzana?
Pia
Sasa mzigo huu tumeuziwa na TRA, wametupa na nani zote. Tukija upande wa fisheries wanasema mzigo huu sisi hauna kibali cha kwetu.
Naam, Waziri wa Madini Dr. Biteko ameongoza mamia waombolezaji kumzika mgunduzi wa madini ya Tanzanite Jumanne Ngoma aliyefariki dunia Januari 30 jijini Dar es Salaam kutokana na maradhi ya kiharusi. Ngoma amezikwa nyumbani kwake katika kijiji cha Makanya kusini mwa mkoa wa Kilimanjaro. Katika salamu za rambirambi kwa niaba ya serikali, Waziri Biteko amesema serikali inathamini na itaendelea kuthamini mchango wa marehemu katika ugunduzi wa madini ya Tanzanite ambayo yanapatikana Tanzania pekee.
Lazima tujiamini, lazima tujue ya kwamba kila jambo linalotokana na mikono yetu lina ubora sawa sawa na lile linalotokana na mikono ya wazungu. Leo pumzika Mzee Ngoma, umetuachia ujumbe mkubwa, umetuachia message kubwa kwa vizazi vinavyokuja. Mzee amelala, madini haya yanaendelea kuchimbwa na tunaambiwa yanaweza kuchimbwa kwa zaidi ya miaka 50 ijayo. Leo Tanzanite inauzwa duniani. Ukienda Thailand unakuta Tanzanite, ukienda Sri Lanka unakuta Tanzanite, ukienda India, ukienda Afrika Kusini, ukienda Uingereza na mahali kwingine utakuta Tanzanite.
Itakuwa ni kielelezo cha wao kuanza kufuatilia haki zao, kuanza kufuatilia ugunduzi, lakini pia ni changamoto, ni jambo la kutia hamasa kwa watu wengine wenye vipaji mbalimbali kujitokeza na kujitolea katika kufuatilia vitu mbalimbali na hata kupata kugundua vitu vya mbalimbali, wakijua kwamba sasa kumbe tutatambulika, tutathaminiwa na labda tutalipwa.
Namna sasa tupate utabiri wa hali ya hewa na Jamal Hashim.
Barabara kabisa, ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia hivi sasa. Mimi ni Jamal Hashim. Mashabiki wa Simba wakijiandaa kufuatilia mechi kati ya Al Ahly ya Misri hivi sasa usiku huu tunaambiwa jiji la Dar es Salaam litakuwa shwari kabisa, hapatakuwa na mvua. Hali hii vile vile inajidhihirisha katika maeneo mengi hapa nchini isipokuwa tu maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu. Katika mji wa Mbeya, Iringa pamoja na Songea tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi. Hali hii vile vile tukitarajia katika mji wa Sumbawanga. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kaskazini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini hali kadhalika utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki. Hali ya bahari kwa jumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na budha kwa wale wanaofanya shughuli za uvuvi na hali kadhalika wasafiri hapo kesho sasa. Hali kadhalika jiji la Dar es Salaam litaendelea kuwa kavu na vipindi vya jua. Hali hii vile vile inajidhihirisha katika maeneo mengine isipokuwa katika mji wa Unguja hapa Zanzibar pamoja na Tanga tunatarajia kuwa na hali ya ujoto ujoto fulani hivi, nyuzi joto 35 mpaka nyuzi joto 34. Nyanda za juu kaskazini mashariki hali kadhalika tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi katika mji wa Bukoba pamoja na Mwanza. Maeneo mengine yatakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu katika mji wa Tabora, isipokuwa katika mji wa Sumbawanga tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Mji wa Kigoma tunatarajia kuwa na ngurumo za radi tu. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu pale Dodoma, hali kadhalika mji wa Morogoro, maeneo yote haya yatakuwa na hali ya ukavu. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote haya na vipindi vya jua. Na sasa tumalizie pwani ya kusini katika miji ya Lindi na Mtwara. Tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, na patakuwa na viwango tofauti tofauti vya joto katika maeneo ya pwani ya kusini. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Jamal Hashim, nikutakia usiku usiokuwa na bughudha kabisa. Nikurejeshe kwake kuweza kumalizia habari usiku huu. Karibu sana.
Na tukamilishe habari hii kwa muktasari.
Mwili wa marehemu tulikuta kwenye msitu.
Matukio ya mauaji ya watoto yaendelea kuitesa Njombe, mtoto mwingine auawa.
Kamati inaendelea kuishauri serikali iangalie uwiano uliopo kati ya mwenendo wa upatikanaji wa mapato ya ndani.
Deni la taifa laongezeka lafikia zaidi ya shilingi trilioni 61. Naam, shukrani sana mtazamaji wa Habari Wikendi usiku huu. Kwa niaba ya wote waliokuandalia taarifa hii, mimi ni Rose Mrutu na kutakia usiku mwema.